Kopkop TV, ngibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Mtazamaji wa Kopkop TV, hii ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Siku ya leo tunakuletea habari ya kusikitisha kuhusiana na ajali iliyotokea majira ya jioni siku ya jana Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ajali hiyo ya kusikitisha imehusisha basi la Loliondo Coach lenye namba za usajili T919 BRA linalotoka Loliondo wilayani Ngorongoro kuelekea jiji la Arusha na gari dogo aina ya Harrier lenye namba za usajili T958 DKW likitokea Arusha mjini kuelekea maeneo ya Dukabovu. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 10 alasiri katika eneo la Dukabovu wilayani Monduli. Habari za awali zinasema kuwa watu wote wawili waliokuwa kwenye gari dogo aina ya Harrier wanasadikiwa kufariki dunia, huku baadhi ya abiria waliokuwa kwenye basi la Loliondo Coach wakipata majeraha madogo madogo. Baadhi ya abiria na mashuhuda wa ajali hiyo wamezungumza na Kopkop TV na kubainisha yafuatayo.
Kwa majina naitwa Alice Peter. Nilitokea kuna kijiji fulani kinaitwa Digodigo. Tumepanda gari hapo kama saa 2:30 hivi kuja huku. Gari ya Loliondo Coach ikitokea Loliondo. Tumetoka tu vizuri na safari yetu, tumefika mpaka Kigongoni. Kigongoni tukaanza safari ya kuja Arusha. Tulivyotoka kuja Arusha, tumefika maeneo ya Monduli tukashusha abiria vizuri. Tumetoka hapo tunakuja. Sasa tulivyokuwa tunakuja, tumefika hapa Dukabovu. Tulivyofika Dukabovu, kuna gari ndogo aina ya Harrier ilikuwa imetokea mjini. Ilivyokuwa imetokea mjini, na kuna gari ingine kubwa ilikuwa imepita upande wa pili. Ilivyokuwa inapita ile gari ndogo ikataka kui overtake ile gari kubwa ikashindwa. Sasa badala kui overtake, kuna basi la Loliondo ambayo sisi tulikuwa mle lilikuwa limetokea upande wa magharibi. Ndio hiyo Harrier ikaja ikaingia humo. Kwa hiyo ilikuwa hamna jinsi, kwa sababu palikuwa pamebanana. Upande huu kulikuwa na gari, upande huu kwa huyo gari mwenye gari ndogo akashindwa apite wapi, ikabidi aingie kwenye basi. Ndio ikatokea ajali, ndio mimi nikaumia hapa, kuna walioumia.
Naishi Loliondo, nimetoka Loliondo kuja huku kimatibabu Arusha. Hapa ajali imetokea, mwenye makosa ni gari ndogo ambayo amedivert akaingia kwenye basi akajigonga huko, na inaonyesha kila mtu sinaona, yeah. Na huyo dereva wetu wa basi alijitahidi hata kwenda zaidi ya kushoto ili kujaribu kumkwepa, lakini ndio hivyo ilivyotokea, yeah.
Ngori, mkazi wa Duka Bovu. Ilikuwa maeneo haya ilikuwa napita wakati gari ilikuwa na nani, basi ilikuwa linapanda naelekea Arusha, gari dogo ilikuwa linashuka naelekea Duka Bovu. Kulikuwa kuna lori ya kokoto ilikuwa ina nani, ina kwa inaenda pembeni, inaenda kuchukua kokoto. Sasa alikuwa ana overtake kwenda nani kupita apite. Sasa basi ilikuwa linapanda na nani, kwa napanda kwa kasi, wakavaana. Ndio sasa ajali, dereva alijitahidi akaweka basi pembeni, kwa hiyo hajasababisha ajali kubwa, ila watu wawili wamefariki. Ndio na makosa, maana angetulia kidogo lori itoke ndio apite, kwa sababu gari zingine zilikuwa na basi lilikuwa linatokea kule.
Ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii. Endelea kufuatilia Kopkop TV, subscribe, like, share na utoe maoni yako kuhusiana na yote unayoyaona kupitia Kopkop TV. Mimi ni Baraka David Alamaika, nyuma ya kamera yuko Abraham Yohana Laiza.